Mimi naitwa ndugu Bihimba Nasoro Mpaya, ni mkazi wa Kivule, mtaa wa Kivule, ninaishi katika eneo hili. Kwanza nashukuru kwa mara ya kwanza kufika katika huu msikiti uliopo katika eneo la mzee wetu maarufu Mzee Msumi. Ni kweli? Ndugu zangu, mimi Bihimba, imamu alinipigia simu akaniambia, Bihimba, tunahitaji kikao na wewe katika eneo la msikiti. Si ndio hivyo imamu? Na kweli nilikuja katika msikiti huu na tukafanya kikao na tukaongea na nikaswali hapo. Ndugu zangu Waislamu, mimi Bihimba Nasoro Mpaya ninatoa misaada sehemu nyingi, ninasaidia sehemu nyingi, wananifuatilia, wananiona sehemu nyingi. Mimi nafanya hivi vitu kwa niaba ya Mungu. Kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Najua leo nipo, kesho sipo, nitakufa na nahitaji kuacha alama kuwa kuna kijana wa dini ya Kiislamu alifanya kazi yake ya Mungu. Ndugu zangu Waislamu, changamoto zipo nyingi katika msikiti wetu wa eneo la Msumi. Tuna changamoto ya kuweka bodi, tuna changamoto ya kutengeneza nguzo na vitu vingine, na vyote hivyo vitu vinahitaji hela na vinahitaji pesa, si ndivyo ndugu zangu? Kwa hatua ya kwanza, imamu wangu akaniambia, Bihimba, tunaomba msaada wako wa simenti, nondo na kokoto, si ndio hivyo? Na mimi leo siku ya Ijumaa nimeweza kuvinunua hivyo vitu vyote na vimeweza kuja hapa asubuhi. Nimeweza kumkabidhi imamu wangu nondo, simenti na kokoto. Nikamwambia anza kazi ya maintenance ya kutengeneza nguzo katika huu msikiti ili tuje kwenye hatua ya pili ya kupiga nini? Bodi. Mimi ndugu zangu Waislamu, mimi ni kijana wenu. Mimi naishi kwenye mtaa wa Kivule, ni mkazi wa kudumu na makazi ya kudumu. Anzeni harakati. Mtapofikia imamu wangu, mama zangu, baba zangu, nipigie simu tena. Mkifikia hatua ya bodi mtaniambia, nitawaambieni mje mchukue bodi zingine za kupiga hapo. Nitachangia tena kwa niaba ya Mungu. Kwa niaba ya nini? Ya Mungu. Ndugu zangu, mimi sio maskini wala sio tajiri. Mimi nipo saizi ya kati. Nipo saizi ya kati. Na nafanya hivi vitu nikiamini hakuna gumu kwa niaba ya Mungu. Hakuna gumu au kubwa kwa niaba ya nini? Ya Mungu. Ndugu zangu, sisi wote tunapita. Kila mtu lazima atakufa. Hakuna mtu atayekaa milele kwenye hii dunia. Lazima ufanye nini? Ufe. Sasa ukifa unaacha legacy ya aina gani? Unaacha alama ya aina gani? Sisi tunahitaji ndugu zangu, tukifa na sisi watu waje nyumbani kwangu Bihimba Nasoro Mpaya waseme huyu mtu kweli amekufa, lakini alifanya kazi yake ya nini? Ya Mungu. Ndugu zangu Waislamu, anzeni ujenzi wenu. Mtapofikia wazee wangu mnipigeni simu tena. Mkifikia hatua ya bodi nitawapeni tena bodi 20 mimi Bihimba Nasoro Mpaya. Nimetoa kauli hii katika msikiti huu wa Mzee Msumi, nitawasapoti, nitawachangia tena bodi ngapi? 20 zenye thamani zaidi ya shilingi ngapi? 300,000. Si ndivyo ndugu zangu? Zaidi ya laki ngapi? Tatu. Mkiwa tayari niambieni, tutakwenda dukani pale kwa Mpemba na nitachukua bodi ngapi? 20 zikiwa zina misumari na nini ile mikanda yake na skru zake, si ndivyo? Lakini imamu wangu akaniambia haraka haraka anataka apige bodi kwenye sehemu yake tu ya pale mbele, si ndivyo? Sasa nakuomba kesho imamu uje kesho asubuhi pale nyumbani kwangu, twende nikakupe hizo mbao zilizohitajika hapo na nini ile mikanda na poda, si ndivyo? Ili muanze kazi rasmi. Ndugu zangu Waislamu, asalamu alaikum. Ndugu zangu, najisikia raha sana, najisikia furaha sana kwa age nilionayo na umri nilionao nikiwa nafanya hii kazi ya Mungu.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha na ndugu yetu mwanaharakati wetu Nasoro Bihimba Mpaya kwa kufika mpaka wa msikiti huu kufanya majambo kadha wa kadha katika matenesi ya kujenga msikiti wetu. Majina yangu naitwa Ustadh au Imam Sheikh Mubaraka Ibn Abubakar Kageta. Nashukuru sana kwa kufika ndugu yetu Bwana Mpaya wakati huu mpaka katika msikiti wetu kutusaidia vitu kadha wa kadha kama simenti, nondo na kokoto. Nashukuru sana, Allah mzidishie sana kwa kweli. Allah mpe kila kheri sana. Lakini pia tuna uhitaji wa vitu vingi katika msikiti wetu. Tunahitaji wa bodi. Lengo tupige bodi katika msikiti wetu. Bodi kama 80, lakini mbao kama 400 hivi na mikanda kanda kama nadhani 70 kitu kama hicho. Lakini pia tunahitaji chumba cha kuoshea maiti. Hayo yote tunayahitaji katika msikiti wetu. Tumekosa miundombinu, tumekosa vitu hivyo. Lakini mambo mengi tunayahitaji katika msikiti wetu. Hatuna chumba cha kusomeshea watoto.
Hatuna madarasa kusomesha watoto. Watoto wako wengi sana wanahitaji kusoma Qurani, lakini madarisi hatuna. Tunasomesha watoto wapi? Ndani ya misikiti. Hivyo basi, naomba sana kwa wale wenye kutoa, naomba sana kwa wale wenye kufanya sadaka ya kutoa, wajitokeze, waige mfano kwa kitu ambacho kwamba alichokifanya ndugu yetu Bihimba Nasoro Mpaya.
Haya, mama utajitambulisha.
Wao pia wajitokeze na watoe sadaka zao ili hali tujenge msikiti wetu, kwani hakika ukifanya jambo la kheri, Mwenyezi Mungu anasema ukifanya jambo la kheri, basi bimaana sadaka utaikuta kwa Allah Subhana wa Ta'ala, na utapata ujira uliokuwa mkubwa kabisa. Hakuna mja atakayetoa sadaka yake alafu akadhulumiwa ikapotea tu, hapana. Mwenyezi Mungu anasema toweni, baada ya hapo mtavikuta kwangu mimi Allah wenu Subhana wa Ta'ala. Wito wangu kwangu kwenu, ndugu wapenzi wa imani wenye kutaka kupata kheri, basi nawaomba sana tutoe sadaka na tuje kuchangia katika msikiti wetu kwa mahitaji hayo ambayo tumeyasema. Mimi ni imamu, namba yangu ya simu ni hii 0621 95 92 41.
Tunatoa shukurani zetu sote sisi hapa kwa niaba ya mama wenzangu kuwashukuru nyote mliohudhuria hapa na mkatusaidia sadaka hii. Naomba Mwenyezi Mungu azidishie kila la heri, azidi kuwafungulia milango ya baraka ya neema na furaha na afya njema, na tuzidi kutupa nguvu Waislamu kuisimamia Uislamu wetu na Waislamu wote kwa ujumla. Tunashukuru sana, jazakallahu khair.
Naomba kwa waumini ambao wanatusikia na kutuona wachukulie hii kuona kama ni jambo ambalo katika misikiti bado tuko nyuma sana, na kuna mambo tuna mahitaji makubwa kama Waislamu. Sio tunajitizama tu kwa eneo ambalo tulokuwepo kwenye miji mikubwa kama tuko hapo mjini Dar es Salaam, lakini pembezoni huku bado kabisa Uislamu wetu una mashaka na matatizo, na hii ndio inatusababishia mpaka tunakuwa kama tuko nyuma sana katika taratibu zetu. Kwa mtu kama huyu aliyojitokeza kuja kufanya hali kama hii, anatupa hamasa fulani na kuwapeni nyinyi ambaye mnatuangalia na kutuona, mjue kwamba juhudi hii haimuhusu mtu mmoja na haitaki kuwa mpaka matangazo mpaka yapite mpaka turushiane kimatangazo. Taratibu zetu za Kiislamu zipo na tunahitaji kutizama. Unapopaona kwako pametengemaa, angalia na kwa jirani yako pana namna gani. Tusiridhie tu kukaa katika misikiti mizuri misafi iko mjini Dar es Salaam pale, basi mnasali katika feni na nini, lakini huku sisi tuko nyuma, kuna watu wanasali hata sehemu hata pa kusalia hakuna. Kwa maana hiyo tunashukuru kwa huyu bwana kwa jitihada aliyofanya na kutuletea vyombo vya habari hii. Hii si fahari ya kusema kwamba tunataka sisi tuonekane tu kwa sababu tumeonekana kwenye vyombo vya habari. Tunataka tujue kwamba hizi habari ziwafikieni nyinyi waumini mwenye kujali na kwa kupata hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kujua bado tuna dhima kubwa sana sisi Waislamu katika taratibu zetu nzima za Kiislamu. Kwa maneno haya nasema kwa jinsi mnavyotuona hivi, basi kwa mazungumzo yaliyozungumzwa na imamu na taratibu alizozitaka imamu na kwa huyu bwana aliyofanya taratibu hii ya kutuanzishia jambo kama hili, mjue kwamba mtutizame, na si kwa sisi tu, na wengine na wengine na wengine. Msiangalie tu karibu wenu ulioko hapo jamani, mtuangalie huku sisi bado shida sana za hali za Kiislamu. Uislamu wetu unakuwa katika mashaka.